Mwitu amevaa ngozi ya kondoo, Maiko anabomoa msingi wa kaka. Mgeni wa Klamora na pingu mfukoni, mama anaficha unga, mkwe anaficha. Mbwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo, Maiko anabomoa.
Mimi siwezi nikakulaumu Michael, lakini wa kumlaumu ni huyu mpumbavu huyu, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema hivi, ni enyi wanaume ishini na hivi viumbe kwa akili. Lakini Michael umeshindwa kutumia akili. Viumbe hivi ni vya ajabu sana. Lakini Michael, mimi ninachokulaumu ni kitu kimoja tu. Wewe ni mdogo wangu, huyu mke wangu ni shemeji yako. Hukupasa kufanya kitendo hiki Michael, hukupasa kufanya kitendo hiki.
Binti, nimekwambia uondoke ndani ya nyumba yangu. We mbona king'ang'a? Lakini nimeshakwambia ndani mwangu msikuhitaji, uondoke. Kama mwanangu, nimewambiaje? Nimewambia nikitoka huku nisimkute. Mbona anang'ang'ania hapa, kuna nini? Kwa mwanangu, mbona kichwa chako kigumu, hunielewi? Unanitakia nini lakini?
Mama, mbona kila siku unamfukuza huyo binti eh? Kila ukija ni kusema kwamba aondoke, amekuwa king'ang'a. Sasa mi nafikiri ungemwacha angepumzika hata siku mbili tatu, hata wiki sio mbaya eh? Kwanza anajisikia vibaya kuja kumkaripia mbele yangu, yaani anajisikia vibaya sana. Mi nafikiri ungemwacha tu.
Nakwambia unataka kunipanda kichwani, sio eti?
Najua huwezi kunifukuza, mimi ni mtoto wako tena wa pekee, kwa huyo lazima akae, yaani kwa ajili yangu lazima akae.
Haya malezi siyakubali ndani mwangu, mkajenge ya kwenu.
Najua huwezi nifukuza, huwezi. Kwa huyo binti mwache tu apumzike tena. Mama, ninaomba.
Unaomba nini?
Michael, kabla sijafanya kitu chochote kibaya juu yako, nakuomba Michael, nakuomba tafadhali, natumia kukuomba Michael, ingia ndani na uchukue kila kilicho chako na uondoke. Michael, Michael, kabla sijafanya chochote kibaya, nakuomba kachukue kile kilicho chako Michael na uondoke.
Mama, ninaomba.
Unaomba nini? Mimi nimeshasema sitaki.
Mama, mbona makelele? Kelele.
Hayakuhusu.
At least umekuja Melina, maana tulikuwa tunazozana kwa muda mrefu, ni kuhusiana tu na huyu binti.
Kwa hiyo ndo shida mama, eti tumwache tu apumzike hata siku mbili tatu mama.
Nimeshasema sitaki.
Sikiliza, mi nafikiri mngezunguka kidogo mkaja hivi tukaongea, maana dada Melina, mi nafikiri ungepita hapa ukaja ukakaa huku ili angalau tumueleweshe mama, maana naona hanielewi peke yangu au hatuelewi na huyu binti.
Sawa mama, twende basi tukakae.
Njoo, njoo tu, njoo, njoo.
Ah, hilo sialichukuliwa.
Dada Melina, haijalishi kuwa Uko chini ya umri, lakini mawazo yako ni muhimu sana. Nimetumia muda mrefu sana kumuelewesha mama, lakini naona hanielewi. Na unajua tena ukiwa unaongea na mzazi akipandisha sauti, wewe unafanyaje?
Nashusha.
Okay. Sasa nilikuwa natamani na wewe kidogo ungetoa sauti yako ukamuelewesha, maana huyu ni mgeni eh? Ametoka safari huko na hatujui anaishi wapi, amekuja hapa, hujui huko njiani amekutana vingapi. Inatakiwa angalau hata apumzike siku mbili tatu, au unasemaje?
Kweli kaka, ulichokisema huko sahihi. Mama, naomba kweli huyu hapa abaki hapa, atakuwa hata ananisaidia kazi hata mimi humu ndani, kama kudeki, kwenda sokoni huko.
Sawa, nimekuelewa. Kwanza we binti, unaitwa nani?
Mimi naitwa Maua, rafiki yake na Janeti.
Sawa Maua, nimekuelewa. Karibu sana.
Asante mama.
Ila ninachokitaka nyumbani kwangu hapa ni heshima.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nashukuru sana mamangu.
Sawa, asante. Haya Melina, nyanyuka kamuonyeshe mwenzio mazingira.
Sawa mama. Haya, sawa mama. Twende.
Haya.
Nashukuru mama kwa kunisikiliza na kutusikiliza wote. Nakushukuru sana. Yaani mama, nishakuzoea, unakuja lakini baadaye. Shukrani sana mama.
Haya basi.
Yaani kiukweli kabisa nimeyapenda mazingira. Natamani yani niishi hapa hapa kabisa, yani milele na milele.
Yaani uishi hapa milele na milele. Kweli.
Sasa mama atakubali kweli?
Atakubali.
Labda nilipomuona mama mkali.
Kamzoea yeye ndio yuko hivi.
Hapana. Yaani akikuangalia tu hivi jicho kwanza. Mama! Yaani hapo penyewe tunawaza nikienda mle ndani sana naye. Sawa. Twende sasa mimi nikaoge kwanza, maana unajua nahisi na kabaridi hivi.
Sawa, twendeti.
Haya twende.
Haya.
Wewe mtoto, hujambo? Marahaba. Umemwona Maua?
Hamna, sijaona.
Hujamwona? Mbona umeshika fimbo?
Mimi ni mchungaji wa mbuzi.
Ah. Mbuzi wako wapi? Wako huko? Ah. Ukimwona dada aliyeshika kikapu umwambie mama yake anamuhitaji sana, awahi.
Sawa.
Amefungua mlango, kaingiza sheria ndani ya nyumba. Hajui mama na giza lililofichwa kwenye chumba. Mgeni anacheka na watu huku akisoma alama za
Maua, ulikuwa unafanya nini? Mimi nimekutuma wewe mida yote hiyo, ulikuwa unafanya nini eh? Hivi umelelewa wapi wewe? Kwani umefunzwa?
Ona huyo kama ananiletea mzigo mimi.
Mamangu nisamehe tu.
Sasa unaona? Mimi nileje sasa?
Mama, basi natosha. Unataka kufanya nini?
Inatosha nini? Huyo ameniletea tu mzigo hapa nyumbani mimi.
Mbona unamuonea hivyo lakini mama? Kwani kwenda tu na kurudi ndio kibao?
Yaani mimi kuanzia asubuhi mpaka saa hizi sijala mimi, maana yake nini?
Ah, mama inatosha basi, mwache.
Wewe
Dadangu, mwache tu. Mwache.
Hebu shika kikapu twende nyumbani. Mama basi natosha, unazidi
Mwache tu.
ya watoto wengine mizigo kweli kweli.
kumuonea mama. Hapana.
Wewe umelelewa wapi wewe?
Dada, mwache, yuko sawa.
Tulie, twende nyumbani. Wewe mwache. Pole.
Ondokeni wote wajinga, au niwapige wote? Tokeni kwangu wote wajinga, pumbavu.
Mama, mama nisamehe mamangu.
Mama.
Ondoka, sitaki kuwaona.
Lakini mbona unakuwa hivyo mama?
Tokeni. Hebu ondoka.
Twende.
Sikia dadangu, huyu ni mama.
Fungua mlango,
Ni mama.
Usilie, nyamaza eti.
Umelelewa wapi wewe? Umelelewa wapi wewe?
Basi.
ndani ya nyumba, hajui
Usilie basi, natosha.
Mama.
mama na giza.
Usilie dadangu.
Hebu ondokeni kwangu hapa, mwende mkapike, mimi nasikia njaa.
Basi natosha eti.
Nyanyuka huko.
Mgeni anacheka na watu
Mimi naomba unisamehe mama.
Hebu nyanyuka, uondoke.
Mama msamehe tu mama.
Naomba unisamehe.
kidole cha
Haya, nyanyuka, ondoka.
Msamehe ni kosa.
ni tamu, lakini harufu
Naomba unisamehe mamangu.
Nyanyuka uondoke ukapike. Kama huyu ananiletea mizigo ndani ya nyumba, ataniletea shida jamani. Mimi balaa hii sijawahi kuona. Ondokeni, nendeni nyumbani. Nendeni mkapike. Tokeni hapa.
Anayetegwa hajijui, anayetafutwa ni mama na mtafutaji ni mkwe adui.
Mama mkali.
Mtego wa ndani.
Inabidi uzoee kidogo kidogo hivyo hivyo. Yeye ndio uko hivyo dadangu.
Sidhani kama nitaweza. Hivi kweli ananidhalilisha hivyo barabarani. Aisee.
Utamzoea tu, yeye uwaga ndio uko hivyo mama.
Kwa nini matajiri wanakuwaga hivi lakini? Unajitahidi lakini kukaa naye huyu mama.
Inabidi umzoee tu
Sasa kweli nitaweza kumzoea?
kidogo kidogo. Ndio uwaga ndio uko hivyo.
Sidhani kama nitaweza. Unaniona kabisa mimi na tabia yangu ya upole. Yaani hata sielewi kama nitamweza huyu mama.
Utamweza. Usiwaze wala hata.
Ananipa mawazo.
Usiwaze dadangu, sawa.
Baba.
Mungu wangu, leo siku ya pili mume wangu haniongeleshi, namuongelesha anakaa kimya. Ana mpango gani na mimi? Au anataka kuniua? Au nirudi nyumbani? Lakini mama nitamwambiaje? Mungu wangu, naomba nitie nguvu.
Mwana kaleta ua, akadhani ni pambo la sebule, kumbe ni jicho la mwewe linalochungulia siri za kule. Clamor amefungua mlango, kaingiza sheria ndani ya nyumba, hajui mama na giza lililofichwa kwenye chumba. Mgeni anacheka na watu Huku akisoma alama za vidole. Chakula mezani ni tamu, lakini harufu ya pingu inanukia pole pole. Sauti ya mahaba yenye tahadhari. Ah, nyumba imekuwa mtego, anayetegwa hajijui, anayetafutwa ni mama na mtafutaji ni mkwe adui. Mtego wa ndani, siri imevaa sherehe ya harusi, usaliti unanukia kwenye damu na jasho la utosi. Ah, ah. Mdogo naye kaja mjini, anataja mitaa ya kusadikika. Jingwa anauliza njia, Maiko anajibu kwa kucheka, anasema.